Karibu katika kipindi cha Kalamu ya Mwalimu, na leo tuko Butiama katika maktaba ya Mwalimu Nyerere. Hapa ndipo lipo chimbuko la Kalamu ya Mwalimu. Maktaba hii ina vitabu visivyopungua 8,000, vikiwemo vile ambavyo ameandika mwenyewe, lakini vile ambavyo watu wengine wameandika kuhusu yeye, lakini vile ambavyo alikuwa akipenda kusoma, vingine alikuwa akipewa zawadi na akivisoma, viko katika maktaba hii. Lakini mimi nimekuchagulia baadhi tu ya vitabu ambavyo vimeandikwa katika lugha ya Kiswahili ambao sasa nitakusomea. Na leo tunasoma kitabu hiki kinaitwa Tanzania Tanzania. Mbali na kuandika hotuba mbalimbali ambazo alikuwa akizifanya, lakini pia kuandika kwa ajili ya kutoa elimu, lakini mwalimu pia alikuwa akitunga utenzi. Na katika utenzi huu basi mimi tutaweza kupitia baadhi ya beti mbalimbali katika kitabu hiki ili uweze kufahamu pia kionjo kingine cha Kalamu ya Mwalimu kupitia utenzi wa mwalimu. Na mimi napata fursa ya kukusomea ubeti wa kwanza katika ukurasa wa kwanza huu. Tutasoma baadhi ya beti katika ukurasa huu wa kitabu hiki na tutaangalia kurasa nyingine ambazo japo kwa ufupi uweze kufahamu mwalimu alivyokuwa akipanga maneno yake kwa kutumia kalamu yake mwenyewe. Niliuliza mwanzoni, sera hii ni ya nani? Serikali kuwa tatu hapa Tanzania kwetu? Ni serikali yetu au ya wabunge wetu au ni ya CCM? Tungependa kufahamu. Ikiwa ni serikali inaopenda jambo hili la kuvunja Tanzania, yafaa tuambiwe. Kama ni wabunge wetu wanaotaka nchi yetu igeuke ziwa mbili, watuambie ukweli. Au ikiwa ni chama chataka kugawa umma, tuwe sehemu sehemu, kituambie tufahamu. Twende ukurasa mwingine. Tanzania yetu ina watu aina aina, ina hao wa Pemba watochomewa majumba sera hii ikipita bila ya kupigwa vita. Lakini ina Wahaya na Wasumbwa na Wakwaya, ina Waha na Wamwera na Wakwavi na Wakara, ina Ana, ina Juma, ina Asha, ina Toma, kadhaka ina Pateli na wengine mbalimbali. Uhasama ukipamba mkafukuza Wapemba, anojua ni manani, mbele kuna mwisho gani? Hivi mnafikiri wenzetu wa Zanzibari walitokea mwezini kuja hapo visiwani? Visiwani humo wamo wa Makonde, Wazaramo, Wanyamwezi na Wamwera na mbari nyingi za bara. Walitoka Arabuni, waliondoka zamani, waliobaki ni wenzetu, raia wa nchi yetu. Wanabomoa misingi na sisi hatuwapingi, tubaki na kunyamaa na kushikilia paa. Jumba litapoomoka, nani atasalimika? Naamini unaendelea kupata kitu cha tofauti kutokana na uandishi wa utenzi wa mwalimu. Sasa sina budi kuhitimisha, kwa hiyo na kupeleka kabisa katika ukurasa wa mwisho wa 46. Hapa kuna beti mbili ambazo mwalimu ameziandika, nazo zinasema hivi: mbegu mbaya imepandwa, lakini hatujashindwa, tunaweza kuing'oa na nchi kuiokoa. Akipendezwa jalia, itadumu Tanzania. Amina tena amina, amina tena amina. Naam, huo ndio utenzi wa Tanzania Tanzania. Na hapa nyuma ya kitabu naona kuna nukuu tena imeandikwa: sababu zile zile zitakaoua Tanzania zitaua Tanganyika. Tanzania haiwezi kwenda na wakati na Tanganyika isiende na wakati huo huo pia. Nasi twaiga Warusi hata katika maasi, tuivunje vunje dola, turudie ukabila. Mimi ni Janeth Leonard, tuonane wakati mwingine katika Kalamu ya Mwalimu.